Vipi watazamaji wa Jago TV, mimi naitwa Judika na leo tupo ndani ya wilaya ya Chamwino ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia organization yao ya Heartful Hands wamekuja kufanya tukio la charity. Karibuni kuangalia matukio ambayo yanaendelea katika eneo hili.
Kwa majina anaitwa Farida Aliyatibu, mimi ni katibu wa organization ya Heartful Hands Foundation ambayo inashughulika na masuala zima ya charity.
Okay. Watu wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho mmekuja kufanya siku hii ya leo.
Kama nilivyosema awali kwamba sisi ni organization ambayo inaitwa Heartful Hands Foundation, lakini sisi tumejikita katika kusaidia watu ambao hawajiwezi au wameshindwa au wamekwama kufika mahala fulani. Kwa hiyo sisi tunasaidia kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali ili kuweza kuwafikisha. Lakini leo tupo katika kituo cha Safad ambacho kipo wilaya Chamwino, kijiji cha Membe, kuwasaidia watoto yatima ambao wanashindwa kufikia malengo yao. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama msaada kwao.
Tangu umeanza kuparticipate katika hii kitu ya charity, ni kitu gani charity imekupa manufaa gani?
Kwa manufaa nilopata kupitia charity, cha kwanza ni furaha, kuwa kama msaada katika watu fulani au jamii fulani ya watu, kuweza kuwasaidia kufikia malengo yao. Cha pili pia kujuana na watu mbalimbali. Ukifanya charity unapata connection ya kujuana na watu mbalimbali.
Idea ilikuja kwa sababu tuligundua kwamba kwenye mazingira yanayotuzunguka sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu kuna wahitaji wengi, kuna watoto wengi na kuna watu wengi wanaotuhitajia sisi. Tukafikiria kwamba sio vibaya tukawa tunatoa misaada katika sehemu mbalimbali, na ndio wazo la kwanza kufanya kuorganize matukio ya charity kama hivi likafanyika, na tukapata wazo la kuanzisha organization ambayo itakuwa special kwa ajili ya kufanya event kama hizi.
Wewe ni mwenyekiti, naamini kwamba unajua vitu vingi ambavyo hii organization inapitia. Nataka uniambie ni changamoto gani ambazo mnazipitia katika kuandaa tukio kama hili?
Changamoto zipo nyingi, lakini changamoto kubwa mbili ni kwamba changamoto ya kwanza wakati wa kukusanya michango, kupata michango ya kuwezesha matukio yetu, lakini pia changamoto ya pili ni usafiri. Asilimia kubwa ya vituo ambavyo tunakwenda kuvitembelea ni vituo vya mbali. Kwa hiyo tunakuwa tunapata changamoto sana kwenye kutafuta usafiri.
Ilikuwaje mpaka ukapata hiki kituo cha Safad cha Membe?
Wakati najiunga na chuo kikuu cha Dodoma, kuna watu ambao niliwakuta walikuwa wanafanya charity, na mojawapo ya kituo ambacho tuliwahi kuja ni hiki hapa. Baada ya kuangalia uhitaji wake na mazingira yake kwamba kipo mbali na mjini, tukaamua kwamba kitakuwa kituo chetu sisi kama Heartful Hands Foundation ambacho tutakuwa tukikilea na kukisaidia. Na kwa kila semester tunakuwa tunafanya charity mara mbili kwa ajili ya kuleta mahitaji mbalimbali kwa watoto hapa kituoni.
Naitwa Adolf Alfredi, ndiye mlezi wa hii huduma ya kulea na kusaidia watoto ya Safad.
Okay, nataka kujua ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuanzisha kitu kama hichi.
Kwanza mimi mwenyewe ni mhanga, ni mtu ambaye nilitoka kwenye mazingira magumu ambaye yalitaka kupelekea nisifikie ndoto zangu kwa sababu nilihitaji kusoma. Lakini pia naweza kusema mimi ni mwalimu, nimeajiriwa katika hiki kijiji cha Membe, nafundisha shule ya sekondari Membe. Kwa baada ya kuajiriwa kwenye shule hii nilikuta kuna changamoto kubwa ya watoto hawapo mashuleni, lakini pia hata wale walioko mashuleni wanashindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo kwanza kama mwalimu niliamua kuanzisha hii huduma ili mtoto asishindwe kutimiza malengo yake kwa sababu ya mazingira anayotoka. Kwa hivyo vitu viwili ndio ilikuwa msukumo mkubwa wa kunifanya mimi niweze kuanzisha huduma hii.
Nataka kujua tangu umeanzisha hiki kituo ni changamoto gani ambazo unapitia, lakini pia nataka kujua ni faida gani ambazo umezipata mpaka muda huu.
Asante. Changamoto tunaweza kusema ni nyingi sana kwa sababu ni huduma ambayo naifanya bila usaidizi wowote. Nategemea kwanza, namtegemea Mungu na watoto nawaimarisha kwa kuambia Mungu ndo anayeweza kuwasaidia. Lakini changamoto kubwa ni upatikanaji wa mahitaji ya watoto kwa muda mwafaka, hasa mahitaji ya shule pamoja na chakula. Kwa sababu ya wingi wa watoto tulionao, huduma na hudumia watoto 94 Ambao wako shule ya msingi, sekondari na sasa hivi tunao vyuo vya kati na chuo kikuu. Kwa kuweza kumudu mahitaji ya watoto hao wote kwa wakati mmoja bila msaada wowote ni changamoto kubwa. Lakini changamoto ya pili ni mtazamo wa jamii juu ya swala la elimu. Unajikuta jamii inayotuzunguka ya vijijini, watu wengi bado hawaamini katika elimu kwamba inaweza ikamfanya mtoto kumboreshea maisha yake kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hivyo vyote, mbali ya changamoto nyingine nyingi, lakini hizi ndio changamoto kubwa zinazopelekea kwamba huduma tusiweze kufikia yale malengo ambayo tunayategemea kumwezesha mtoto wetu.
Ni wito gani unaweza ukatoa kwa jamii ambayo inakuzunguka lakini pia ambayo iko nje ya hapa kuhusu ili swala la kushirikisha katika swala la charity?
Asante. Kwanza kitu kikubwa ambacho naweza nikisemea jamii au kutoa kama elimu ni kwamba kumsaidia mtoto hakuhitaji kuwa na kipato kikubwa. Ni nia tu thabiti iliyoko ndani yako ya kuona yule mtoto kwamba ni muhimu katika jamii yetu na ni muhimu kwa ajili ya serikali yetu na jamii kwa ujumla ya Tanzania. Kwa hiyo unapokutana na mtoto yoyote, kwanza usianze kuwaza nafsi yako, mwazie yule mtoto kama mtoto wako. Shikamana na wale ulionao, shirikisha na pale unapoona panaweza kushirikisha ili kuweza kukisaidia hiki kizazi. Na haya yote tunayaona kupitia wanavyuo ambao wanakuja, wana wito ndani yao ya kuwa wanakuja kutembelea watoto na kuwasaidia vitu mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni fundisho kwenye jamii yetu kwamba kumbe tuna wajibu sisi wenyewe wa kuibua watoto wahitaji na kuwasaidia, kwa sababu wana uhitaji na wana ndoto ambazo inastahili wazifikie kwa ajili ya maisha yao.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Florentina Lois.
Okay, Florentina, nataka kujua ni faida gani ambazo umezipata tangu umeingia katika hiki kituo.
Faida ya kwanza niliyoipata kumjua Mungu, pia faida ya pili nimepata mtu wa kunilea.
Okay, umepata mtu wa kukulea. Nataka kujua ni changamoto gani ambazo mnazipitia ndani ya hiki kituo.
Changamoto mojawapo ni chakula. Kuna muda chakula huwa kinaisha hapa kituoni.
Mnalisolveje hilo tatizo?
Cha kwanza tulichoaminishwa kwamba tumwamini Mungu ndio anaweza kila kitu. Tunaingia mbele, tunapiga magoti, tunaomba Mungu anatusaidia. Kwa mfano hivi ameleta wageni, tunaweza kupata chochote kitu. Ndio kama hivyo tunapata chakula, tunamshukuru Mungu.
Neno lolote la shukurani ambalo unaweza ukawaambia watu ambao wanajitolea kwa namna moja au nyingine kuja kuwaona na pia kutoa michango yao.
Mimi ninachotaka kuambia kwamba wasivunjike moyo, pale wanapotoa Mungu atazidishia zaidi na zaidi, wasikate tamaa.
Je, kuna jambo lisilowezekana kwako? Je, kuna neno lisilowezekana kwako? Je, kuna jambo lisilowezekana kwako? Je, kuna neno lisilowezekana kwako?
Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Judika wa Jago TV. Asanteni.